Ya kwanza ya mwezi Septemba mwaka 2023. Natumai hujambo popote ulipo mtazamaji na karibu. Hii ni Mizizi ya Habari, mimi ni Israel Omwai, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
Rais Ruto ahimiza vijana kujumuika kupata suluhu za kudumu kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Ruto akutana na mabalozi wa Marekani Ikulu kwa lengo la kuboresha uhusiano wa kimataifa. Ukimwi si zimwi. Tegea makala haya spesheli. Na Chuo Kikuu cha Kenyatta chaandaa hafla ya kutoa mwongozo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Naam, siko peke yangu, Evelyn Langat anaungana nami kwa taarifa kwa lugha ya ishara. Karibu. Tunaanza na taarifa ambapo Rais William Ruto amejiunga na vijana wa Afrika katika mkutano wa vijana kujadili mabadiliko ya tabia nchi katika jumba la KICC ili kupata suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Rais aliwahimiza vijana kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kutafuta suluhu inayokumba donda sugu la mabadiliko ya tabia nchi.
Take this opportunity
Siku chache tu kabla ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi Afrika kuanza Nairobi, Rais Ruto amejiunga na vijana wa Afrika katika jumba la KICC kwa mkutano wa Afrika ya vijana kujadili mabadiliko ya tabia nchi.
to ask all of us to be upstanding as we welcome His Excellency President Dr. William Ruto to address this gathering.
Rais amewapongeza vijana kwa ubunifu wao kutoa suluhisho kwa
Karibu, Your Excellency.
Thank you very much.
matatizo yanayokumba hali ya anga barani Afrika.
Please take your seats. Witnessing brilliant young minds from across our youthful continent showcasing climate solutions that stand just an investment away from monumental scalability and impact brings me tremendous joy.
Rais Ruto akizungumza wakati wa mkutano huo, amewasihi vijana kutafuta mbinu ya kufikia meza ya suluhisho ya tabia nchi, huku akiahidi serikali itawasaidia kufikia meza hiyo ya mazungumzo.
Let me take this opportunity on behalf of the people and government of Kenya and on my own behalf to welcome each and every one of you. Do not involve and engage the people who have the greatest stake in our present and in our future. And therefore, I urge you to insist, to make your way to the table. We're going to facilitate your sitting on the table.
Aidha, aliendelea kusema kwamba bila mchango wa Afrika katika biashara, ulimwengu haiwezi kufikia kiwango kilichopangwa kwa mwaka 2050 ambacho wanasayansi wanakubaliana kuwa kinaweza kuleta majanga kwa maisha duniani, binadamu na utamaduni.
Without Africa's entrepreneurial contributions, the world cannot achieve net zero emissions by 2050, and that's a reality. Scientists agree that failing to achieve net zero by 2050 would result in a disaster for life on Earth, humankind, and civilization.
Katika utafiti wa hivi karibuni juu ya vijana, asilimia 90 ya vijana wa Kenya wanaoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi ndio wenye suluhisho bora. Masiwa Njiro, Runinga ya KU.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kwa siku ya pili mtawalia amezuru jumba la Nyayo kukagua utayarishaji wa pasipoti za usafiri. Kindiki ameahidi kuwa mrundiko wa zaidi ya pasipoti 45,000 za usafiri utamalizwa chini ya majuma mawili na baadaye mfumo wa kutayarisha pasipoti kwa siku 7 kuchukua mkondo katika idara ya uhamiaji.
Kwa siku ya pili mtawalia, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alizuru jumba la Nyayo House bila ya mwaliko au taarifa. Kindiki alizuru Nyayo kukagua mwenendo wa operesheni ya Wizara ya Ndani kuondoa mrundiko wa pasi za usafiri uliodhalilisha idara ya uhamiaji Nairobi. Ila Kindiki ameorodhesha kuwa haya yamezikwa kwenye kaburi la sahau na mrundiko huenda ukamalizwa chini ya majuma mawili.
Going by the speed that we are at, 14 days from now, the backlog will be over. And going forward, we start now implementing the 7-day policy.
Katika mabadiliko ya Nyayo, pasi zitatayarishwa kwa siku 7 huku walio na dharura kuzipata chini ya masaa 24. Kati ya walioko kwenye kitengo cha dharura ni wagonjwa wanaotafuta matibabu ughaibuni, wanafunzi walio na tarehe za dharura kuripoti katika vyuo vya ng'ambo, wale waliopewa tarehe za dharura kuripoti kazini katika mataifa ya kigeni, na pia watumishi wa umma wanaosafiri ng'ambo.
So I want to make it clear that among cases that we consider urgent and emergency cases, Kenyans who can show that they have a job contract and that job contract has a reporting date, we will put them where we have put students who are reporting to colleges abroad and where we have put patients.
Hata kurunzi ya kitaifa ikielekezewa idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo House Nairobi, Waziri Kindiki amefichua mpango wa kueneza operesheni hii katika afisi nyinginezo nchini.
This is not a Nyayo House affair only. We have immigration offices in Mombasa, in Kisumu, in Nakuru, in Embu, and we are reopening the immigration office in Garissa. The same operation that we are doing here, we'll extend it in those offices there.
Katika operesheni ya kufagia Nyayo, Kindiki ameorodhesha mabadiliko kadhaa katika jumba hilo, ukiwemo ujio wa mashine za uchapishaji, ongezeko la maafisa wa uhamiaji, ukarabati wa kumbi za Nyayo House na kuwavisha sare wafanyikazi, yote katika juhudi za kuboresha utendakazi katika idara ya uhamiaji na kubadilisha sura ya jumba la kihistoria la Nyayo Nairobi. Munene Weru, Runinga ya KU.
Kenya itazidi kushirikiana na Muungano wa Afrika pamoja na mashirika mengineyo kuimarisha usalama na mizozano katika bara la Afrika. Hizi ni semi za Rais William Ruto wakati akimpokea mwakilishi maalum wa Marekani katika bara la Afrika Mike Hammer katika mkutano na wawakilishi wa serikali ya Marekani katika ikulu ya Nairobi pamoja na balozi wa taifa la Marekani nchini Meg Whitman. Aidha, Ruto alipokeza umuhimu wa demokrasia katika kufadhili amani na ustawi wa kiuchumi katika pembe ya Afrika. Taasisi za afya nchini za KEMRI na BioVax zimetia sahihi mkataba wa maelewano wakilenga kushirikiana ili kuboresha sekta ya afya nchini. Taasisi hizo zinapania kutumia ushirikiano huu kwa uzalishaji wa chanjo ya binadamu pamoja na bidhaa nyingine za afya. Vilevile, kupitia ushirikiano huu utafiti wa afya na matibabu utaimarishwa. Charles Kirubi kunradhi anaarifu.
Taasisi ya utafiti wa tiba nchini KEMRI imetia sahihi mkataba wa maelewano na taasisi ya BioVax kwa ushirikiano ambao unalenga kufungua njia mpya kuhakikisha utafiti wa afya na matibabu unafanyika ili kuongeza uwezo wa uzalishaji wa chanjo za binadamu na bidhaa za afya nchini. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMRI Elijah Songok amefichua kwamba kazi kubwa ya taasisi hiyo imekuwa ikitumika na nchi nyingine kukuza bidhaa muhimu. Hivyo ushirikiano huu ni hatua muhimu kuonyesha uwezo wa Kenya katika utafiti na uzalishaji wa bidhaa za kibioteknolojia ambazo zinaweza kukubalika na kutumiwa kimataifa.
KEMRI We have been discovering vaccines, we have been discovering drugs, we have been discovering diagnostics. And some of these have been made by companies outside Kenya, abroad. And now, this is a very momentous occasion that the things that we are discovering can be made locally here by our own.
Afisa mkuu mtendaji taasisi ya Biovax nchini Michael Lusiola ameonyesha matumaini yake akisema kwamba makubaliano haya yatafungua fursa kubwa kwa kampuni hiyo kutumia utafiti na utafiti uliofanywa na KEMRI kuelekea hatua nyingine za utekelezaji, uzalishaji na biashara ya bidhaa za afya.
Starting with this signing of the MOU, the purpose of which is to assist and work together as partners as KEMRI focuses on the research and development aspects of vaccines manufacturing. Kenya Biovax steps in to take it to the next level, which is to commercialize, to produce at commercial scale that which has been investigated at KEMRI.
Humanity. We as Biovax are now just in the nascent stages of putting up a facility to manufacture vaccines, and we look forward to benefiting from the research of KEMRI.
Ushirikiano kati ya wataalamu hawa wa matibabu unatarajiwa kuchukua jukumu muhimu katika kusaidia kuunda mustakabali wa maendeleo ya bioteknolojia nchini, hii ikiwa na mchango katika kushughulikia changamoto za kimataifa za milipuko ya magonjwa katika siku za usoni. Charles Kirubi, Runinga ya KU.
Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo kimekamilisha hafla ya mwaka huu ya kutoa mwongozo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa kuandaa sherehe ya kujiunga rasmi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza almaarufu kama matriculation ceremony. Hafla hiyo iliongozwa na makamu mkuu wa chuo cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina. Kundi la mwaka huu ni kundi la kwanza kujiunga na chuo kikuu chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu.
Chuo Kikuu cha Kenyatta imefikia kilele cha kutoa mwongozo rasmi kwa wanafunzi wa mwaka 2023 ambapo hii leo hafla hiyo iliongozwa na makamu mkuu wa chuo Profesa K. Wainaina.
My own behalf, I really extend a very warm welcome to all our first year students.
Kati ya wanafunzi zaidi ya 100,000 waliopata nafasi katika vyuo vikuu vya umma kupitia huduma ya KUCCPS, asilimia 6.1 walipata nafasi katika chuo cha Kenyatta. Chuo kikuu hicho kikipata idadi ya pili ya juu zaidi ya wanafunzi waliojiunga na taasisi ya masomo ya juu.
Precisely, looking at the number that was admitted in the public universities, those admitted to Kenyatta University were 6.1%. So you are among the 6.1% of all those students placed in public universities. And we received also a fair share of students through the inter-university transfer.
Kundi la wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa mwaka huu limekuwa kundi la kwanza kujiunga na chuo kikuu chini ya mfumo mpya wa ufadhili ulioanzishwa na serikali mapema mwaka huu. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi bado hawajaelewa kikamilifu jinsi ya kujisajili ili kunufaika na ufadhili wa serikali. Hali hii imeilazimu chuo kikuu cha Kenyatta kutenga maabara mbili za tarakilishi ili kufanikisha hafla ya kutuma maombi kwa wale wanaotatizika.
But there is also a great then demand on you that the government will be monitoring very, very closely your progress, and the completion rate is expected to be very high. So if your program is supposed to take 4 years, it is expected that at the end of the 4 years, you have completed your program.
We are known all over, and as you realize, even the students who have just entertained you, you may not have realized this is part of the team that 2 weeks ago they won almost all the trophies in music.
Takriban asilimia 6.1 ya wanafunzi waliopata nafasi katika vyuo vikuu vya umma kupitia huduma ya KUCCPS wamejiunga na chuo kikuu cha Kenyatta, huku wanafunzi wengine wakifanikiwa kujiunga kupitia kwa uhamisho kutoka kwa vyuo vingine. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Kaunti ya Migori imeanza mchakato wa kusajili wakulima kwa njia ya kidijitali ili kuhakikisha utaratibu mwafaka wa mpango wa kusambaza mbolea ya ruzuku kwa wakulima. Waziri wa Kilimo, Uvuvi na Uchumi wa Baharini kaunti ya Migori, Lucas Mosenda, amesema kuwa wakulima 176,000 wanaolengwa watawekwa kwenye data ya pamoja kwa ajili ya utambuzi na utaratibu kwa rahisi.
Huku zoezi la usajili wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima ukirejea tena nchini, kaunti 33 zimesajiliwa kufikia sasa, ikiwemo kaunti ya Migori ambayo inalenga kuwasajili wakulima 176,000. Waziri wa Kilimo, Uvuvi na Uchumi wa Baharini kaunti ya Migori, Lucas Mosenda, amesema kuwa kaunti hiyo tayari ina wahudumu 442 watakaosaidia katika mchakato wa usajili wa siku 30 katika wadi 40 kaunti hiyo.
This exercise is being carried out in 33 counties within Kenya to register farmers 100%. For Migori County, we have a target to register 176,000 farmers in this county. Now, this process is a build-up to the earlier process where the national government initiated registration of farmers for purposes of fertilizer subsidy.
Akizungumza kuhusu lalama za wakulima kuhusu maeneo duni ya bohari za usambazaji mbolea ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka NCPB kaunti hiyo, Mosenda amedokeza kuwa serikali ina mipango kuhakikisha mbolea hiyo inapatikana kwa urahisi. Kufikia sasa kaunti ya Migori ina bohari 4 zilizopo Ntimaru, Suna Magharibi, Awendo na kaunti ndogo za Kehancha zinazohudumia kaunti ndogo 12 zilizopo Migori.
So we will be identifying stores and other outlets within the sub-counties and even finally to the wards, so that in collaboration with national government in terms of providing security, we can be able to take and move fertilizer closer to the farmers so that we can address that gap that keeps recurring of distance from the farmers.
Usambazaji wa mbolea ya ruzuku ni sehemu ya serikali ya kupunguza gharama za uzalishaji wa chakula na hivyo kupunguza gharama ya maisha. Zoezi la usajili wa mbolea ya ruzuku lilianza tarehe 4 Januari mwaka huu kaunti Tek. Usambazaji wa mbolea ya ruzuku ni sehemu ya serikali.
Kunradhi kwa tatizo hilo. Tunachukua pumziko letu la kwanza, lakini usiondoke hapo ulipo. Nikirejea tutakuwa tunarejea na makala ya ukimwi si zimwi. Usiende mbali.
Ukimwi kwa wengi ni zimwi. Vijana wanaoishi na virusi hivi wanakumbana na mengi.
Imekuwa tu ni matusi. Hata ukipika chakula wengine wana reject, hawataki kula.
Ilikuwa uchungu. I went to an extent yenye nikaandika hadi note, nilikuwa naenda kujiua.
Lakini
I have overcome self-stigma. I have overcome the anticipated stigma. I have overcome the external stigma.
Mradi wa Youth Care wa Naya Kenya unawasaidia vijana hawa kujikubali.
Kimenisaidia sana. It has empowered me.
Ungana nami Mutweri Eliud saa 12:30 jioni na saa 3 usiku tarehe 1 Septemba kwa makala ya Ukimwi si Zimwi.
Kama hii mwaka tumechagua variety ya miezi 4. Alafu ile mwaka uliopita tulitumia variety ya miezi 6 juu mvua ilinyesha mapema. So juu ya hiyo ukosefu wa mvua hii mwaka ndio tukachagua hiyo variety ya miezi 4. Sifa za variety kwanza ya miezi 6 ni mzuri juu mahindi iko na kilo.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukisonga mbele, Farida si jina lake kamili, ana umri wa miaka 25 na anaishi na virusi vya ukimwi alivyoambukizwa. Aliambukizwa virusi hivyo kupitia uzazi, lakini hali hii ilifanya maisha yake kutokota kwenye jungu la kashfa, kutengwa na kudhalilishwa. Hali yake si tofauti na ya Masi, Nora na Lydia ambao wote ni wakazi wa Nairobi. Wameteseka kutokana na ubahaluli wa watu wengine katika jamii, ikiwemo jamaa wao ambao licha ya kupevuka kutokana na kuwa na ufahamu wa virusi vya ukimwi, wanaamini wataambukizwa virusi hivi kutokana na kula nao kwenye meza moja, pamoja na imani nyingine potovu. Shirika la Naya Kenya linaendeleza mradi ambao unabadili maisha ya vijana hawa, mabadiliko ambayo yanawaruhusu kujikubali na kutangamana, kubadilishana mawaidha na kutiana moyo. Eliud Mutwiri anapakua yote kuhusu hili.
Virusi vya ukimwi kwa wengi ni zimwi. Wakenya milioni 1.4 wakiwemo vijana wanaoishi na virusi hivi wanakabiliana na unyanyapaa na gharama kubwa ya kumudu matibabu. Kutana na Farida. Hili si jina lake halisi. Binti huyu mwenye miaka 25 ambaye ni mkazi wa Nairobi aliambukizwa virusi vya ukimwi kupitia uzazi, bali aligundua hali yake mwaka wa 2008 akiwa na miaka 8 alipoanza kuugua. Ugunduzi wa hali yake na kuanza kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARV kulikuwa chanzo cha yeye kutengwa, jambo lililomfanya kubadilisha shule za upili zaidi ya mara mbili.
Lakini sasa wakati nirudi kwa shule, watoto pia wengine walikuwa washaanza kujua niko na virusi vya ukimwi. Wakaanza kuniongea ile kunitenga, wanaanza kujua. Na hiyo wakati ilikuwa ile stigma pia ilikuwa iko juu. Nikaanza kutengwa. So wakati nimeanza kurealize watu wamejua niko hivyo, ikabidi nitoke hiyo shule. Ilibidi tu nikatae hiyo shule. Juu singekaa. After nimekuja nyumbani nikaambia wazazi sitaki hiyo shule, pia walinikubali na wakanitransfer shule nyingine. Venye nilitransfer shule nyingine, bado challenges zilikuwa tu hiyo hiyo. Ikabidi mzazi aambie principal.
Si Farida pekee aliyetengwa shuleni. Nora, ambalo pia si jina lake halisi, mwenye miaka 20, aliambukizwa ukimwi kupitia uzazi. Mkazi huyu wa Nairobi amekuwa akitumia ARV tangu utotoni na alikuja kufahamu kuwa na ukimwi akiwa katika darasa la 7. Hii ilimfanya kujaribu kujitia kitanzi, lakini nduguye alimsaidia kubadili mawazo.
I went to high school. Now hiyo kukunywa madawa, you have it on kwa box. So watu wako like, kuna hizi ni dawa za nini? So kuna siku yenye nimeenda kucheza games, nikirudi napata box, kitanda yangu imetolewa nje. Niko like ni nini? Eti hawataki kuassociate na mtu mwenye ako na ukimwi. So niko like, ai, iliniuma kwa sababu mimi sikuitafuta, nilipata through birth. Yeah, na pia society wanakuanga like, hata ukienda kukaa na mahali watu, mtu anakuambia, mimi siwezi kaolewa na mtu mwenye ako na HIV.
Wasichana na wanawake wapo katika hatari zaidi ya kuambukizwa. Binti huyu mwenye umri wa miaka 27 ambaye katika makala haya tutamuita Masi, ambalo si jina lake halisi, aligundua ameambukizwa virusi vya ukimwi mwaka wa 2011 baada ya kukamilisha shule ya upili. Tangu wakati huo, Masi ameonja mafarakano ya kifamilia. Mbali na kudhalilishwa kupitia imani potovu zisizo za kweli, Masi alihepwa na binamuye aliyekuwa akiishi naye.
Imekuwa tu ni matusi. Hata ukipika chakula wengine wana reject, hawataki kula kwa sababu walijua mimi ndio nilipika, so wanajua nikipika nitawaambukiza. So hata ilikuwa mtoto wa kazini wangu nilikuwa nabaki naye kwa nyumba, wakachukua huyo mtoto wakapeleka mahali ili nikajipata tu mimi peke yako kwa nyumba. Watu walitoka na tulikuwa hapa Nairobi. Watu walitoka hiyo kazi na ameenda kurentisha nyumba yake. Mimi
Licha ya Kenya kupiga hatua madhubuti dhidi ya virusi vya ukimwi, vijana wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa. Kulingana na ripoti za hivi karibuni za Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Mseto NCDCC, ambazo zimezua hofu kuhusiana na kuongezeka kwa maambukizi miongoni mwa vijana, watu wenye kati ya umri wa miaka 15 na 29 walichangia asilimia 61 na asilimia 52 ya maambukizi mapya ya ukimwi katika mwaka wa 2020 na mwaka 2021 mtawalia. Licha ya changamoto wanazopitia, Farida, Masi, Nora na Lydia hawajakata tamaa. Barubaru huyu Ruel Okeyo mwenye miaka 26 aligunduliwa kuambukizwa tarehe 26 Septemba mwaka 2020. Yeye ni mfano bora wa kijana ambaye amekubali kuwa kuambukizwa virusi vya ukimwi si amri ya kifo. Anatumia mitandao yake ya kijamii kuwahamasisha watu wanaoishi na ukimwi kumeza dawa za ARV kwa kuchapisha video akimeza dawa hizo katika mahali pa umma, haswa kwenye TikTok ambapo ana ufuasi mkubwa wa watu 35,000.
As much as we think that, oh, it's 2023, it's the digital era, everyone knows about this and that, people are still in the dark about it, and stigma still exists to date. So my work basically is trying to demystify all these notions that people have in regards to people living with HIV, trying to break the stigma, and the challenge that is there is people taking their medication.
Mradi wa Youth Care ambao unafadhiliwa na shirika la AIDS Funds na unatekelezwa na shirika lisilo la kiserikali liitwalo Mtandao wa Wanarika na Vijana Afrika maarufu Naya Kenya, pamoja na mashirika mengine husika, umekuwa nuru katika kiza kinachowagubika wengi wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kaunti za Homa Bay na Nairobi. Hapa jijini Nairobi, mradi huo wa miaka 4 unaendeshwa katika maeneo bunge ya Kamukunji, Mathare na Starehe, lengo kuu likiwa kuwahamasisha vijana kuhusiana na ukimwi pamoja na kuhakikisha walioambukizwa wanapata matibabu na huduma nyinginezo muhimu. Mradi huo pia unashinikiza uundwaji wa sera ambazo zinashughulikia maslahi ya vijana wanaoishi na ukimwi. Nora, Masi, Farida na Lydia ni baadhi ya walionufaika na mradi huu.
Hizi forum tuko nazo tunakuwa kama na support groups, tunaita young people na adolescent, tunakaa pamoja, tunaongeleshana. At least ule mtu pia ako na stress anatoka hapo pia akiwa sawa, amejikubali. Pia tunakuanga na health talks, tunaongea kila siku asubuhi, tunaita hizo health talks, watu tunaongelesha. Sasa inakuanga tu watu wote tunaongelesha tu about HIV.
Kimenisaidia sana, it has empowered me, imenisaidia kujikubali mimi as I am, na pia nijue I have to live not for the virus but with the virus. Yeah. Despite being positive, nikuwe mama, nikuwe mwanafunzi, na bado saa hii tena nikuwe a role model to the peers that come looking up to me.
Vijana hawa pia wamehusishwa kuwa washauri wa wanarika katika vituo vya afya katika maeneo unakotekelezwa mradi wa Youth Care, kazi ambayo wanasema imerahisisha maisha yao.
Kitu pia inasaidia some youths, kwa sababu youths ni ngumu sana wa disclose, but now that wakuja, unajua akiitwa anajonga ameitwangwa maybe na wenzake. Now that akuja apate mwenye like wako wengi, ana feel more, ana feel poa. Hata mimi nilifeel poa vile nilikuja nikagundua when siko peke yangu, unaona. Yeah, so that support yenye the Naya project and some project like CHEB and many others is giving to people, it's really helping.
Such projects have created impact because they diversify the messages. We have had online campaigns. We have had physical campaigns that target the community per se. And so, having this diverse methods of creating information, creating messages, reaches a wider audience.
Nne hao ambao wanawahimiza vijana kuwa makini na kuwatia moyo walioambukizwa kukumbatia kuchukua dawa za ARV wamewezeshwa kuishi kusimulia matumaini na ushindi dhidi ya ukimwi kupitia nafasi zao za ushauri wa wanarika.
Although it's a 4-year project, it's 1.5 year old currently. But so far, what we would want to really celebrate is that we've managed to work with a number of young people, and we've tried to spread the word on the services that are really available within the facilities. That is one. And also because the project is targeting creating a supportive environment, both from the community, the facilities, and policy level, we've tried to work with the young people to submit memorandums to the county assembly, to the National Assembly, and those are really have really been impactful.
Mradi huu hata hivyo unakumbwa na changamoto kadhalika, hiki kikiwa kikwazo kimoja kikuu.
There was lack of commodities within the facilities. There was consistent stockouts. Young people need one commodity and that is not there.
Baraza la NCDCC linasisitiza haja ya kuongeza uhamasisho kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali nchini. Daktari Peter Arimi, afisa wa NCDCC, anasema nikinukuu, vijana wanachangia idadi kubwa ya maambukizi mapya ya ukimwi. Serikali kuu na za kaunti zinatakiwa kuwapa vijana kipaumbele katika kuwafahamisha kuhusiana na virusi vya ukimwi na huduma za virusi hivi. Ni muhimu vijana waangaziwe kwani ndio wengi humu nchini. Mwisho wa nukuu. Msimamizi wa miradi ya virusi vya ukimwi katika kaunti ndogo ya Kamukunji ni Kasio Njagi, ambaye ameshirikiana na Naya Kenya kupitia mradi wa Youth Care. Anasema miradi kama hiyo imewasaidia wahudumu wa umma wa afya kutoa huduma mwafaka kwa vijana.
And the services that we give our youth are so diverse. We are talking about the HIV programming in terms of prevention of HIV itself, so that we go with them through the entire drill of how do the adolescent and young people prevent themselves from getting HIV infected. So we are speaking to them about abstaining. We are talking to them about being faithful. We are talking to them about collective and proper use of condoms.
Njagi hata hivyo anakubali kuwa ukosefu wa bidhaa muhimu kama vile kondomu ni changamoto.
Vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaeleza matumaini yao wakichangia katika kufanikisha kupunguza maambukizi ya virusi hivyo kwa kumeza dawa za ARV bila kukosa ili kupunguza makali ya virusi hivyo na hivyo kupunguza maambukizi. Mutweri Eliud, KUTV.
Naam, mtazamaji, natumai umepata kuelimika pakubwa na kazi kuntu iliyoandaliwa na ndugu yangu Mutweri Eliud. Huo ndio mwisho wa taarifa za Mizizi ya Habari, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kujiunga nasi. Nimekuwa wako Israel Omwai, aliyenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Evelyn Langat. Kwa heri.
Aliyekuwa wa pili kwa asilimia 44. Chama tawala cha Mnangagwa ZANU PF kilitajwa mshindi katika uchaguzi wa bunge, lakini kilikosa wingi wa theluthi mbili katika bunge ambao